Buheri wa afya popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Talk Sport, kipindi ambacho tunaenda kudadavua masuala tofauti ya kimichezo ambayo yameweza kujiri humu nchini Kenya, katika eneo la Afrika Mashariki, mpenzi mtazamaji, Afrika na vilevile ughaibuni, pasipo kuchakachua lolote ambalo limeweza kujiri katika udongo wa Afrika na kule Ulaya. Na tunaanza leo kwa kauli mbiu kwamba mwenda tenzi na omo marejeo wakati wote huwa ni ngamani. Naitwa Cantona Joseph, kiungo mshambuliaji, man of tactics namba 7 mgongoni.
Kocha anajielewa Oscar Wesonga. Inakuwaje?
Na kuona safi, tunaanza ngoma milele, mwanzo wa ngoma milele ambapo timu ile ya taifa Harambee Stars imejipata katika kundi moja na Cameroon, Namibia vilevile na Burundi katika yale makala ya kuelekea katika CAF mwaka ujao, na shirikisho la soka nchini barani Afrika limeweza kuweka Kenya katika kundi hilo baada ya draw ile ambayo imeweza kufanyika kuamkia leo asubuhi katika jiji lile la Johannesburg, Afrika Kusini.
Naam.
Hii inaashiria nini?
Inaashiria kuwa Kenya licha ya kuwa tulipigwa marufuku ya kusakata ngarambe ya kimataifa, lakini CAF inatupatia nafasi mpya ya kujiweza kujinasua kwenye mtego ambao uliopo kati ya nchi ya Kenya na Zimbabwe, ambapo tulikuwa tumeambiwa kuwa tunajua cha kufanya na cha kufanya ni kuwa tuandae uchaguzi wa FKF, tukuwe na president na tukuwe na shirikisho la FKF ambapo litakuwa likiajibikia masuala ya kisoka katika shirikisho kuu la soka dunia nzima.
Makala haya yanaandaliwa tarehe 23 Juni na tarehe kati ya 23 Juni na tarehe 23 Julai mwaka ujao.
Naam.
Na Kenya na Zimbabwe, shoka lipo, shoka lipo.
Inamaanisha kuwa tuko na mwezi mmoja peke yake kama sijakosea, kuweza kujinasua, kuweza kuandaa nyumba yetu ikuwe safi.
Hamna kile kitu ambacho kipo ni kwamba Kenya majuma mawili kabla ya kipute kuanza inabidi wakuwa wamejipanga kwamba wamesafisha nyumba, kwa sababu wakati ambapo ule mchujo unapoanza wa yale makundi, Kenya inahitaji iweze kuwa katika nafasi ya kwamba majuma mawili kabla wakuwa wameweza kusafisha nyumba yao.
Naam. Naam. Naam.
Wako na muda ndio, lakini huo muda watakapolala watajipata kwamba huo muda unapungua.
Lakini jinsi na Joe Cantona, tarehe 31 mkutano ulipoandaliwa tukiongeza kupigwa marufuku na Gianni Infantino. Hadi sasa hivi sijasikia chochote kikifanyika humu nchini Kenya. Ni kama hatujui kinachoendelea. Tunamwona Rais Uhuru Kenyatta akizindua nyuga, amezindua Uhuru Complex, Ulinzi Complex, lakini swala zima la kupigwa marufuku hatusikii. Sijui kwa nini. Ni kwa sababu na nchi ya taifa kama Kenya, Harambee Stars, inafaa tuwe angalau tukiandaa mechi za kirafiki.
Rais anaweza kosa kuzungumza kwa sababu macho ya rais ni macho ya waziri, ni macho ya rais.
Naam.
Wakati ambapo rais anapokosa kutamka chochote, inamaanisha kwamba waziri anavyozungumza na waziri ni ameteuliwa na rais kuweza kusimamia katika masuala ya soka nchini Kenya.
Yupo na anajua.
Labda tukuje haraka haraka, hali hii inapojitokeza inaashiria nini kwamba soka la Kenya ndiyo tumewekwa katika ule mkumbo, na iwapo tutazidi kulala inamaanisha hatutakuwa katika nafasi ya kuweza kucheza katika soka la Afrika mwaka ujao.
Ukweli uliopo mtazamaji ni kuwa Kenya tumeorodheshwa, unajua, ndiposa angalau ikiwa tutaweza kupata nafasi ya kucheza hizo ngarambe za AFCON itakuwa safi, lakini nafasi hiyo iweze kuja kabla tujafanya usafi katika nyumba yetu ya FKF na nyumba yetu ya soka humu nchini. Kisha Joe Cantona, ningependa pia kuwapatia angalau mtazamaji jinsi shajara iliyopo katika hizi mechi, manake kundi A Nigeria. Naam.
Tulia, tulia mpenzi mtazamaji, ni hatua ambayo inajitokeza katika taifa letu la Kenya. Tumewekwa mkumbo mmoja na Cameroon, timu ya Namibia, vile vile timu ya Burundi, ambapo napozidi kusonga mbele timu ile ya Uganda imeweza kuratibiwa kucheza na timu ya Tanzania katika mkumbo mmoja, vile vile na Algeria na Nigeria katika kundi moja, ambapo Morocco wameweza kuratibiwa watacheza na Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, Zimbabwe na Liberia katika mkumbo mwingine, Tunisia, Equatorial Guinea wakicheza katika mkumbo mmoja vile vile na Libya na Botswana, na Cote d'Ivoire wakicheza na Zambia, mpenzi mtazamaji, Comoros vile vile na Lesotho. Hii inaashiria nini? Kwamba wametoa draw ile na inamweka Tanzania katika nafasi moja na Mganda.
Naam. Una Mganda. Inaashiria kuwa itakuwa ni kama dabi ya Afrika Mashariki ambapo Uganda wanapokutana na Kenya, Uganda wanapokutana na Tanzania, ama Tanzania wanapokutana na Kenya, Inakuwa ni dabi ya kinyumbani. Lakini unajua hapo ni kama wamemaliza Afrika Mashariki. Manake kama Kenya hatutapata nafasi ya kushiriki hicho kipute, itakuwa imesalia Afrika Mashariki itawasilishwa na timu moja peke yake.
Timu mbili zinaelekea katika mkondo mwingine kwamba kwa kila kundi.
Naam. Naam, kutoka kwa timu nne.
Hiyo inaashiria kwamba Algeria wako na nafasi katika kundi lile la Tanzania na vile vile Uganda.
Naam, kutoka kwa yeah. Naam.
Na ukikuja Kenya utapata kwamba Cameroon wako katika nafasi bora na vile vile timu ya Kenya iwapo basi nyumba yake itakuwa safi, kwa sababu Burundi tunaweza kuwalabua, Namibia tukijipanga tunaweza walabua, pale kisiki ni Cameroon.
Naam. Naam, unajua katika lile kundi letu Joe Cantona, si kwa ubaya, lakini kundi cha ambalo ni Cameroon, Kenya, Namibia na Burundi. Katika historia Kenya imekutana na zaidi mara 8 na Cameroon na hatujawahi shinda. Sasa inaashiria kuwa tukikutana na Cameroon watatupiga. Lakini timu kama Burundi na Namibia kuna mikakati ambapo tunawezeka alafu tuandikishe ushindi wa pointi 3 muhimu. Ndio maana nikasema kuwa iwapo shirikisho la soka humu nchini litasafisha nyumba yetu chini ya Waziri Amina Mohamed, angalau Kenya ipate nafasi ya kushiriki, tutakuwa tunafuzu.
Tunapata huo mkanda pale wakati ambapo timu zile zinawekwa katika mkumbo mmoja, ambapo Tanzania wamewekwa na Uganda katika mkumbo mmoja, vile vile timu ile ya Algeria ambao ni wale powers kutokea maeneo ya Afrika Kaskazini, na vile vile timu ya Niger wamewekwa katika mkondo mmoja huo wa draws ambazo zimefanyika jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Ni Talk Sport.
Nigeria, Sierra Leone, Guinea-Bissau, and Sao Tome or Mauritius. Group B, Burkina Faso, Cape Verde, Togo, and Eswatini. Group C, Cameroon, Kenya, Namibia, and Burundi. Group D, Egypt, Guinea, Malawi, and Ethiopia. Group E, Ghana, Madagascar, Angola, and Central African Republic. Group F, Algeria, Uganda, Niger, and Tanzania. Group G, Mali, Congo, The Gambia,
Mpenzi mtazamaji, ambapo makala haya ya Talk Sport yanaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Playbet. Playbet inakupatia nafasi ya kuweza kupata chapaa. Mpenzi mtazamaji, umeketi pale kijiweni kwako, ofisini, nyumbani, kokote pale uliko, unapoingia kwenye ile akaunti yako ya M-Pesa unaandika neno SASA, unatuma kwa 29663, hiyo ndio account number, alafu baadaye vitu ambavyo nakuelezea hapa ukivifuatilia, pesa mfukoni, akili kichwani. Katika ligi kuu nchini Kenya inarejea baada ya majuma mawili ambapo walikuwa mapumzikoni, ambapo timu ile ya APs Bomet wanaongoza ligi hiyo na pointi 38 wakifuatwa na Fortune Sacco wakiwa na pointi 37, mpenzi mtazamaji, ambapo Zoo Kericho katika nafasi ya tatu na nne ni Kibera Black Stars, ambapo hali hii inajitokeza kwamba wale ambao wako nafasi bora zaidi ya kuweza kuepuka kuweza kushuka daraja ni timu ile ya Dandora Love, Gusii, Migori Youth na Mara Sugar na Mwatate wanajipata kule chini. Hii inaashiria nini?
Unajua NSL ilikuwa imechukua break Joe Cantona, na angalau itakaporejea weekend hii tutajua kati ya APs Bomet na Fortune Sacco, tutakuwa tunajua nani jogoo.
Fortune Sacco.
Manake iwapo hizo timu mbili zote zitaendelea kuonyesha matokeo mazuri, hizo timu mbili zitakuwa zinajikatia tiketi ya moja kwa moja kutinga kwenye KPL. Na timu kama Naivas ambapo zinazidi pia kusumbua kwenye NSL, inaashiria kuwa ziweze kuendeleza na matokeo mazuri. Kisha na kuna timu ambazo kama Shabana, timu kubwa, jina kubwa, lakini naam.
Shabana wamepanda, wako namba 6.
Naam.
Hata Vihiga wako namba 8, Vihiga United.
United.
Shabana wako sawa mwaka huu.
Na hivi juzi pia niliona wakitoa paybill, ambapo si kushtuka, maanake ni timu ya jamii. Unajua timu ya jamii haina mfadhili yote. Waliweza kutoa paybill, angalau walikuwa na wakachangisha senti za hapa na pale, angalau kuwawezesha kutamatisha hizi mechi za NSL. Inaashiria kuwa pia ufadhili katika NSL inatakana pia wafadhili wajitokeze kidogo, waingie katika ligi ya NSL, itakuwa mwafaka.
Safi mpenzi mtazamaji, ndiyo hatua ambayo inajitokeza katika ligi kuu nchini Kenya, ambapo vitu vinakwenda katika nafasi ambapo utaweza kufahamu kwamba nahodha wa timu ya Tusker Eugene Asike amesema kwamba anahisi kwamba uhamisho wake kuelekea katika taifa lile la Uswidi kuweza kucheza soka kule ya kulipa inatokana jinsi waliweza kufanya vizuri katika makala Ambayo ilipita na kuwakilisha taifa la Kenya katika mashindano ya bara Afrika. Amesema kwamba hiyo ilikuwa pekee njia ya kuweza kumtoa na kuweza kumwanika katika ulimwengu wa soka katika bara la Afrika, na hivyo basi ndoto yake ya kuweza kutinga katika uga ule wa Ulaya inatimia. Anaenda kucheza na kilabu hiki cha AFC Coastal Football kule Uswidi, kule Uswidi.
Tusker Football, daraja ya pili, ambapo kitu cha kwanza ni mwamko mpya. Unajua, naweza sema nchi ya Kenya kijumla na nchi ya Uswidi tumekuwa na mwingiliano mzuri. Maanake tuliona Henry Meja akitokea pale Kileo Malala Super Cup Complex, akaenda pale FC, akaenda Tusker, akaenda AK ya Uswidi. Marcelo ako pale AK Uswidi. Sichenje ameenda Uswidi. Kuna mchezaji Ouma ako pale Uswidi.
Collins
Inaashiria kuwa Uswidi inachukua wachezaji wa Kenya ambapo humu nchini Kenya, na ametambua kuwa kuna talanta.
anafanya scouting sana katika ligi kuu nchini Kenya.
Asike ni nahodha, amekuwa nahodha miaka 6 pale kwenye Tusker FC, ambapo amesaidia Tusker kunyakua mataji mawili ya kisha na mabingwa watetezi.
Tusker. Ni mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Kenya.
Angalau ana cha kujivunia akizungumza yeye mwenyewe katika kulingana na mkanda ambao tutakuwa tunapigiwa hapo mbeleni. Naam.
Safi mpenzi mtazamaji, tunapata mkanda huo wake Eugene Asike akiweza kuzungumza na wanahabari, na tunapopata mkanda wake tunaenda mapumzikoni, tukirejea ni Talk Sport.
I'll say by 6 years, I've definitely had a good time. Of course, we had our ups and downs, but if I look back at the 6 years, I believe the good memories overwhelm the bad memories. So I've really had a good time. I've developed as a player. Being given the captaincy also made me get more responsibilities to do in this team. So I believe it has been a very, very good experience. I just want to thank the whole Tusker family. Yeah. This is a title, yeah, because I can say 2016 was a good season because we won the double. But for me, I feel it's last season when I was able to lead the team to win the league and then also to be awarded the best defender of the season. I believe that was the highlight of my time here at Tusker. Being at Tusker is that I've learned that you have to have a winning mentality in each and everything you do, because I believe Tusker, it's a winning team. Each and every game you go into, you have to win. We never settle for anything less than a win. So I've had to gain that mentality of winning in each and everything I do, even in my outside life, out of football. I just have to win in each and everything I do, yeah. Looking at the fact that I was able also to play in the CAF Champions League, I believe that's where I was spotted. So being at Tusker, it has really opened doors for me, I can say that. Yes, I've been to trials here and there. Some contracts have been good, some not, some have turned down. But I believe now this is the best time for me to accept this new challenge, and go out there and try my best out there in abroad. For me, I just want to say thank you for all the 6 years I've been with them. They've supported me through my bad times and my good times, and they've always shown me love from the executive office to the technical bench to the players. I just want to say thank you, and for sure I'll be their #1 fan, even wherever I'll be, be it Sweden or any other country, I'll be their #1 fan. I'll be supporting them all the way from where I'll be. So I wish them all the best, and I believe I'll be back maybe at Tusker, maybe even as a coach or a player, you never know. So I'll see them soon.
Natumai basi umeweza kusikiza jinsi Asike ameweza kusema. Mpenzi mtazamaji, ndio hatua ambayo inaweza kujitokeza. Andika ujumbe wako mfupi kwenye kiwambo chako hicho cha runinga, ambapo tutaweza kusoma ujumbe wako mwishoni mwa kipindi. Rais Uhuru Kenyatta amekabidhi timu ya taifa ile ya Kenya ambayo ni